Sasa leo nataka nikufungue kilicho nyuma, nikufungue macho uweze kujua kilicho nyuma ya kufungwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nitangulie kwa kukuambia kwamba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hajafungwa kwa kosa la kuendesha kanisa bila kibali, hajafungwa kwa kosa la kuendesha kanisa bila kusajili. Yaani uko hao waovu na hao waliomhukumu kwenda jela kwa kosa hilo wamejificha tu huko, wamejificha kwenye huo mwavuli wa kosa hilo, lakini kilicho nyuma ya kufungwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile naenda kukifukunyua hapa ili uweze kuelewa, na kifukunyua hapa kilicho nyuma ya kufungwa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wala sio hilo kosa. Lingekuwa ni hilo kosa, serikali ingeanza kufanya msako wa kwanza kutembea kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila mji, kila mtaa, kuanza kujua ni kanisa gani ambalo halijasajiliwa na kuwachukulia hatua kama alivyomchukuliwa Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi nataka nikuambie kosa sio hilo. Makanisa mengi ambayo hayajasajiliwa lakini hayajachukuliwa hatua yoyote na yanaendelea na ibada na yanaendelea na huduma za kiibada. Kwa hiyo kosa sio hilo. Sisi tunaojua, tunavyowaambia watu kwamba Mbarikiwa amekosa nini mpaka kuwekwa jela, muwe mnaelewa tunamaanisha nini. Enyi wenye akili ndogo, muwe mnaelewa tunamaanisha nini. Sasa leo ngoja nifukunyue kilicho nyuma ya haya yote. Kwanza nianze na usajili. Nimesema kwamba naongelea rushwa leo, naongelea kipengele cha rushwa. Nianze na usajili. Kama ni usajili, Mbarikiwa Mwakipesile amehangaikia sana swala la usajili. Swala la usajili ndilo lililopelekea mpaka mtoto wake kuuawa. Hilo swala la usajili, hilo swala la usajili ndilo lililopelekea mpaka yeye kufungwa jela miaka 3 na siku 14. Kwa nini? Twende pamoja unielewe. Mbarikiwa Mwakipesile alivyoanza hapa Mbeya huduma yake hii ya Kikosi Kazi cha Injili, alivyoanza huduma ya kanisa hapa, alianza kufuatilia usajili. Alikwenda kwa mkuu wa wilaya hapa Mbeya. Mkuu wa wilaya akapitisha kwamba hii jumuiya ni halali kwa sababu swala la kusajili kanisa kitaifa sio la mchungaji, ni la serikali, ni la serikali, ni la mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya ndo aliyetoa go ahead ili aende makao makuu Dodoma kuliko na ofisi za usajili wa taasisi za kijamii, ndiko alipewa hicho kibali. Kwa hiyo alikubaliwa kwanza hapa Mbeya na mkuu wa wilaya alikuja akathibitisha kwamba hii ni jumuiya halali, ndipo akapewa barua ya kuanza sasa kufuatilia, kuanza mchakato wa kufuatilia usajili akapeleka kule, akapeleka wapi? Ofisi za usajili Mbeya, ofisi za usajili Dodoma. Alivyofika Dodoma tayari wakaanza kumshughulikia hilo swala la usajili. Akapeleka katiba. Alivyopeleka katiba ile katiba wakaona kuna vipengele haviendani na wao wanavyotaka wale wa ofisi za usajili, wakamwambia akarekebishe, akaenda akarekebisha. Lakini sasa kumbe wakati wanamsumbua wanamfanyia vituko vyote hivyo, akipeleka nani, alipeleka mara ya kwanza ile katiba wakaikataa, wakasema karekebishe, akaenda akairekebisha, akapeleka tena wakaikataa. Kumbe yote hayo walikuwa wanataka wamjulishe kwamba ndugu, jiongeze, toa rushwa hapa, huwezi ukapewa usajili, huwezi ukapewa barua ya usajili, huwezi ukasajiliwa ukapewa kibali cha kuendelea na kanisa, cha kuendelea na ibada bila kutoa rushwa, kwa sababu kuna wengine mpaka walidiriki pale kwenye ofisi za usajili zile zilizoko Dodoma, walidiriki kwamba nenda kaonane na mhasibu kule. Hiyo ilikuwa ni lugha kwamba katoe kitu kidogo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ofisi za usajili zile zinanuka rushwa, zilizoko Dodoma zinanuka rushwa zile. Makanisa yote tunayoyaona Tanzania, si tunavyosema kwamba ni ya kishetani, hayo makanisa hakuna kanisa lililosajiliwa kwa asilimia kubwa, hakuna kanisa ambalo limesajiliwa bila kutoa rushwa. Hakuna kanisa ambalo limesajiliwa bila kutoa rushwa. Kwa hiyo yale nani ofisi zile za Dodoma zinanuka rushwa. Kwa Mbarikiwa wakaanza kumsumbua hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Walimsumbua sana. Akienda akirekebisha katiba wanamwambia rudi tena, ni kumpiga tu tarehe na kalenda Kumbe walikuwa wanataka ajiongeze atoe rushwa, lakini yeye alikataa kutoa rushwa mpaka mwishoni alivyoona usumbufu huu umekuwa mkubwa na gharama za hela na mafuta gari kwenda na kurudi zimekuwa nyingi, ikabidi atafute moja ya katiba ya kanisa ambalo lilipeleka pale na ikapitishwa na hilo kanisa likasajiliwa likapewa kile kibali. Kwa hiyo ikabidi akaenda akachukua ile katiba kasoma, aangalie ni vigezo gani ambavyo vinatakiwa kwenye ofisi za usajili zile za Dodoma ambavyo vitasababisha apewe kibali, akubaliwe, kanisa lake lisajiliwe. Akachukua, alivyoziona zile pointi akazichukua zote, akaziweka kwenye katiba yake. Mchungaji Mbarikiwa akazichukua zile akaziweka kwenye katiba yake, lakini bado alivyopeleka kule wakamkatalia, wakasema bado ina mapungufu, ina makosa hiyo katiba. Kwa hiyo tunavyowaambia nyie, muwe mnaelewa hapo, muwe mnaelewa kilichokuwa kinatafutwa ni rushwa, Mbarikiwa atoe rushwa. Alivyokataliwa ndipo Mbarikiwa akajua kwamba kumbe kuna lingine ambalo analitafuta. Na ukiangalia, nenda hata kwenye klipu zake, hata wimbo ameimba kuhusiana na usajili wa kanisa. Ameongea vyote hivyo ninavyovisema hapa, na visema kwa uchache, lakini ameongea kiundani. Lakini bado zile ofisi walimkatalia. Walichokuwa nakitaka ni nini? Walichokuwa nakitaka zile ofisi za usajili, walikuwa wanataka rushwa. Na nataka nikwambie maandiko, nikusomea hapa kwenye rushwa. Nikusomee kwenye rushwa maandiko matakatifu katika Kumbukumbu la Torati, ndipo nikuchimbulie chimbuko la sakata lote la Mbarikiwa Mwakipesile. Utajua kilicho nyuma ya haya yote yaliyompata. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na ule mstari wa 19, maandiko matakatifu yanasema, usipotoe maamuzi wala usipendelee uso wa mtu wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza daawa ya wenye haki. Rushwa hupofushwa macho. Kwa hiyo kwa nini ofisi za usajili kule Dodoma walikuwa wanataka atoe rushwa? Kwa sababu wanajua kabisa rushwa ndo itakuwa ni kama kamba ya kumfunga mdomo asiwe anakemea dhambi. Kwa sababu ndo maana unawaona hawa wakuu wa dini wote, hawa maaskofu, wachungaji na wahubiri na makuhani na manabii mnaowajua kwamba ni watu wa Mungu, kwa nini hawakemei dhambi? Kwa nini hawaikemei serikali? Kwa nini hawakemei watawala wanaofanya uovu? Ni kwa sababu ya huo uovu walioshiriki wa kutoa rushwa. Pale ndipo walipofungwa kinywa, walifungwa kinywa pale wasiongee, kwa sababu wanajua wakiongea tu tayari serikali itatoa flashi. Kwa nini wewe, kama wewe ni mtu wa Mungu kweli kweli, kwa nini ulikubali kutoa rushwa ili uweze kusajiliwa kanisa lako? Hapo ndipo waliponywea, wameshindwa kujitokeza waziwazi kukemea dhuluma, kupinga uonevu, kupinga dhambi. Kwa hiyo ukiwaona wako kimya, tunavyosema kwamba mpo kimya ni mashetani. Msizani kwamba tunaongea uongo, hatujui. Hatujui haya mambo, tunajua. Mbarikiwa kosa lake la kusumbuliwa mpaka kuuliwa mwanae, alivyoitwa mara ya mwisho, mtoto wake alivyokufa, alivyoitwa mara ya mwisho kule Dodoma, makao makuu, ofisi za usajili wa makanisa, alivyoitwa huku nyuma tayari walikuwa wamepanga, au wauaji walikuwa wamepanga njama za kumuua mtoto. Huku nyuma akauawa. Kwa kilichopelekea mpaka mtoto kuuawa ni kwa sababu ya huo usajili. Enyi majoka, wana wa majoka msiojua, mnaopinga pinga tu hamuelewi mnapinga nini. Tunavyosema kwamba Mbarikiwa amekosa nini mpaka kuwekwa jela, nyie mnajua tunapinga tu, yani watu ambao hatuna akili, tumekurupuka tu. Kwa hiyo muelewe hivyo, muelewe tunavyosema wahubiri na maaskofu na wachungaji wengi ni mashetani, ni mashetani, wana roho ya shetani. Ndio maana washindwa kukemea dhambi, kwa sababu maandiko yanasema kwamba waovu hukimbia hata wasipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Ndio maana ukiangalia Mbarikiwa alisimama kidete kupinga korona. Wahubiri wengine waliogopa serikali ilivyosema kwamba nyamazeni, waliogopa na wakanyamaza na wakajificha kwenye andiko la kusema tiini mamlaka. Biblia haijasema mtii kila mamlaka, hata ambayo inapingana na Mungu. Mamlaka inayompinga Mungu Kuona kwamba Mungu hayupo ila korona ndo Mungu. Hiyo mamlaka ilikemewa na kupingwa peupe. Kwa Mbarikiwa alijitokeza wazi wazi mpaka akaunti yake ikafungwa kipindi cha korona. Kwa nini? Kinini ambacho kiko nyuma ya ujasiri wa Mbarikiwa? Kilicho nyuma ya ujasiri wa Mbarikiwa ni haki, na kilichopelekea Mbarikiwa kufungwa jela, kuuliwa mwanaye ni haki. Haki, kusimama na haki. Ukisimama na haki ujue umesimama na kifo. Ukisimama na haki ujue wewe uko hatarini, wakati wowote unaweza ukauawa. Kwa hiyo haki ujue kwamba ni hatari kwa waovu. Kwa kilichopelekea Mbarikiwa kufungwa jela wala sio usajili, wala sio kukosa kibali cha kuendesha kanisa. Sio kosa hilo. Lingekuwa kosa hilo ungefanyika msako mkubwa Tanzania, makanisa na misikiti yote ambayo haijasajiliwa ingechukuliwa hatua kali kama alizochukuliwa Mbarikiwa. Kwa kilicho nyuma ni kwa sababu Mbarikiwa anasimama na haki, anakemea uovu, anapinga dhulma, anakemea uovu kwa mtu yoyote. Haijalishi ni mtawala, haijalishi ni mwenye cheo kikubwa, haijalishi ni mtu ambaye ni mkuu wa dini, ana wafuasi wengi, ana waumini wengi, lakini kikubwa tu akitenda dhambi, akienda kinyume kabisa na haki, anashughulikiwa, anaambiwa, anakemewa. Kwa kilichomfunga Mbarikiwa ni kukemea dhambi kwa mtu wa awaye yote, awe ni mhubiri, awe ni kiongozi wa serikali. Yeye alikuwa angalii cheo ulichonacho, haangalii huduma ya ubiri ulionao, alichokuwa anaangalia ni ile dhambi, kwa sababu dhambi ina madhara. Dhambi ndiyo inayopofusha macho, kama alivyosema kwamba rushwa hupofushwa macho, hupofusha macho. Kwa hiyo mimi nikuambie tu kwa ufupi na nisiende mbali, wewe unayekurupuka na kuanza kuropoka, hey, kama anavunja sheria kwa hiyo asichukuliwe hatua, asiwekwe ndani kama anavunjwa sheria. Kwa hiyo wote walioko humu wanaolisha wanaoipatia serikali mabilioni ya fedha hasara, matilioni na mabilioni, hawajachukuliwa hatua yoyote, hao ndio hawavunji sheria, ila tu kuendesha kanisa bila kusajili. Tena hilo kanisa linaitwa kanisa haramu. Ni kufuru kubwa sana. Ninaposema kwamba utawala huu na waovu wa sasa wanakwenda kuanguka na kinakwenda kuinuka kizazi ambacho kinakwenda kupiga waovu hawa na kukomesha udhalimu na dhuluma ya utawala huu na ya waovu wote wanaoshiriki uovu. Ninavyosema hivyo ni kwa sababu hawa watu wamejiona, yani wamejiona ni wenye haki sana. Yani wamejivalisha ule uungu mtu, yani wenyewe ndo topu, ndo mwisho. Hawamuogopi hata Mungu, hawaogopi hata watu wa Mungu kuwaweka ndani, hawajui kwamba ni laana. Yani hicho kitendo mlichokifanya cha kumfunga Mbarikiwa, yani hiyo ni laana kubwa. Mnakwenda kuanguka. Serikali ya Samia inakwenda kuanguka kwa sababu ya uovu na udhalimu kama huo mliofanya juu ya Mungu na juu ya mtu wa Mungu. Haiwezekani mkamfunga mtu ambaye anawafanya watu waache uovu, mtu ambaye anapigana na anapambana usiku na mchana kwa gharama zake, aweze kumbadilisha mmoja aache dhambi, aweze kumtoa mtu walau mmoja tu kutoka kwenye mateso. Anatumia mabilioni, anatumia mamilioni ya fedha ambazo zimemtoka. Mbarikiwa ametumia mamilioni ya fedha kutaka kumsimamisha mtu mmoja awe mwenye haki. Serikali badala ya kumuona huyo mtu kwamba ni mwenye thamani, kuona kwamba ni lulu hii ya taifa, inatakiwa kibali kingekimbizwa haraka sana kwamba huyu anaisaidia serikali, watu waache uovu, huyo ndio mnamuona ni muovu. Hiyo ni ishara inaonesha serikali hii ni waovu watupu mlioko madarakani. Hii ni ishara inaonesha wazi kabisa kwamba nyie mpo kinyume na haki. Hata kama mnatangaza haki ni kwa kinywa tu, lakini matendo yenu yanaleta madhara katika jamii. Matendo yenu ndiyo yanayodhihirisha kwamba nyie mpo kinyume na haki kabisa. Kwanza tu kumfunga mtu wa Mungu anayepambana usiku na mchana, angekuwa ni muovu, usalama wa taifa wangapi wamemwagwa katika kanisa lake? Wamekuja usalama wa taifa wa kila namna kuja kuangalia Walau wapate hata kosa moja la kumshtaki Mbarikiwa, lakini walikosa, walikosa kosa. Hata nyie mnashuhudia kabisa, waliwaletea ripoti hawakuona kosa lolote. Kwa mliamua mbumbe bumbe tu kakosa kakuendesha kanisa bila kibali, ambako nyie wenyewe mlikatengeneza toka nyuma kwamba hapa ndio tutakuja tumkabie, kwa sababu mmetafuta kila njia. Hata Andrew Kantimbo huyo RCO wa Mbeya amemwita na kumhoji Mbarikiwa kwa klipu nyingi sana alizozitoa, lakini hakukuta kosa. Kwa mmetumia usalama wa taifa wa kila namna ili muweze kupata kosa la kumshitaki na kumkamata Mbarikiwa Mwakipesile, mmeshindwa. Kwa mkaamua mtafute kakosa ka kuendesha kanisa bila kibali. Afu kufuru nyingine mnaoifanya ambao nasema ili hii serikali itaanguka pamoja na waovu na watawala wote. Serikali hii ya Samia, serikali ya CCM inaanguka. Yaani kitendo cha kuliita kanisa, kuliita kusanyiko la Mungu kwamba ni jumuiya isiyo halali, kinyume jumuiya isiyo halali, yani kinyume cha jumuiya halali ni jumuiya haramu au jumuiya isiyo halali, jumuiya isiyo halali ama jumuiya haramu. Yani kuliita kanisa ni jumuiya haramu, jumuiya haramu, yani kanisa, kusanyiko la Mungu, wanaomtaja Mungu, wanaomwita Mungu, wanaopinga dhulma, wanaopinga dhambi, wanaokemea dhambi, hao ndio mnawaita jumuiya haramu. Yani hiyo ni kufuru kati ya makufuru mlioyafanya serikali hii ya Rais Samia. Kati ya makufuru mlioyafanya, hii ni moja ya kufuru kubwa sana, kulifanya kanisa, kuliweka kanisa kwenye fungu la jumuiya haramu ni moja ya kufuru sana. Ni bora mngemkuta Mbarikiwa anauza madawa ya kulevya au anajihusisha na ugaidi, upolaji, anaenda na pola, anatengeneza kikundi kinachovunja maduka ya watu. Hapo mngemshika kwa makosa hayo, hapo ni mngekuwa mna haki zote za kusema ni mkosaji, lakini hamjakuta kosa na bado mnamweka kwenye fungu la jumuiya haramu. Jumuiya haramu ni kufuru kubwa sana. Hii ndiyo inayosababisha kwamba hii serikali mnakwenda kuanguka. Hamtakaa, mnakwenda kuanguka kwa kufuru mlizozifanya. Mnakwenda kuanguka kwa kosa la kumfunga mtu wa Mungu asiye na hatia. Kosa lake ni nini la kumfunga Mbarikiwa? Hamna kosa lolote ambalo mnamshtaki Mbarikiwa. Hiyo ndiyo hatia ambayo inawahukumu na mtakosa raha maisha yenu yote. Utawala wote wa Samia hamtakuwa na raha kwenye maisha yenu yote, na mnakwenda kuanguka. Mnakwenda kuanguka kwa sababu ya udhalimu na dhuluma ambayo mnaendelea kuifanyia nchi na dhuluma mnayoendelea kulifanyia taifa hili. Mnakwenda kuanguka kwa hilo.